Okay, hii ni Riyadh TV Online ZNZ. Leo chukua na hii. Najua unajua, ila na kujuza zaidi. Marais watatu wa East Africa, namzungumzia Paul Kagame, Uhuru Kenyatta na John Pombe Magufuli. Hawa wote wamezaliwa mwezi mmoja, ambao ni mwezi huu wa 10 tulionao. Birthday zao pia zimeweza kupishana kwa takriban siku 3 kila mmoja wao. Oktoba 23 aliweza kuzaliwa Paul Kagame, rais wa Rwanda. Hapo Oktoba 26 aliweza kuzaliwa Uhuru Kenyatta, lakini Oktoba 29 alizaliwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Lakini chengine cha kustaajabisha pia, umri wao wanatofautiana miaka miwili miwili kwa kuzaliwa. Paul Kagame aliweza kuzaliwa mwaka 1957, Rais John Pombe Magufuli amezaliwa mwaka 1959, huku Uhuru Kenyatta akizaliwa mnamo mwaka 1961. Si hayo tu, tumalizie na hii. Wananchi wa Kenya walimpa imani zao Uhuru Kenyatta mwaka 2013, huku wananchi wa Tanzania walimpa kura zao za ndio Rais John Pombe Magufuli mnamo mwaka 2015. Paul Kagame aliweza kuchaguliwa tena mnamo mwaka 2017. Ukitazama pia kuna uwiano wa miaka miwili miwili. Lakini wachana na hiyo, wawili miongoni mwao wake zao wanaitwa Janet. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli mkewe anaitwa Janet, lakini pia rais wa Rwanda mkewe anaitwa Janet pia. Kama hiyo haitoshi, Mama Janet Magufuli ameweza kuzaliwa mnamo mwaka 1960, huku Mama Janet Kagame ameweza kuzaliwa mnamo mwaka 1962, huku Margaret Gakuo Kenyatta akizaliwa mnamo mwaka 1964. Ukitazama vizuri pia kuna uwiano wa miaka miwili miwili hata kwa wake zao pia. Kama ulikuwa hujui, leo nimekujuza kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Usiache kusubscribe ili usipitwe na habari yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Niandikie kupitia comment section hapo chini, upi mtazamo wako kuhusiana basi na marais watatu hawa wa East Africa. Shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kutusupport kwa kuendelea kusubscribe na kuendelea kutembelea YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ. Hadi wakati mwingine.